Lipo hitaji la kupanua uwanja wetu wa ndege wa Mwanza na kuelekea Mwanza kuwa international airport, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza. Hilo hitaji lipo, na hitaji hilo kama lipo, maana yake uwanja kama ulivyo utahitajika. Jana nimeteua kikosi kazi kije kiwahakiki, kiwajue kwa majina.
Katika mwendelezo wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla, hii leo amefika katika wilaya Ilemela na kuwataka wakazi wa mitaa ya Mhonze, Kihili na Buliahulu wanaodaiwa kuvamia eneo la kiwanja cha ndege cha Mwanza kutoendeleza maeneo hayo ili kutoa nafasi ya kufanyika kwa uhakiki wa mali zilizopo na kikosi kazi kilichoandaliwa ili kufanya tathmini kabla ya kuondolewa kupisha upanuzi wa kiwanja hicho.
Huku Ilemela kuna watu aidha wanaishi kwa kupotosha wananchi au mabushiloya, haifaa wanasheria. Mi jana kuna mtu kanipigia simu kaniambia, mkuu wa mkoa, nasikia wananchi wanatakiwa waondoke mwezi wa 11 au mwishoni, waliovamia airport na hawalipi chochote, na wananchi kule wana wasiwasi. Mkuu wa mkoa eti ulitamka siku 90 wao wameondoka. Nilitamka wapi? Mkuu wa wilaya. Nikamwambia, yani mimi nitamke jambo mkuu wa wilaya asijue, mkurugenzi asijue, chama kisijue, meya asijue. Nikasema kweli kuna wataalamu. Sasa kwa sababu leo nakuja, nikasema watakao kuja waibebe hii message kwamba mkuu wa mkoa tumesikia ameshasema sisi tuliovamia huku tunaitwa wavamizi, tumepewa siku 90 tuondoke mara moja. La kwanza sijasema hivyo. La pili, mimi ndio mkuu wa mkoa sasa, niko ana kwa ana na nyie, ndio mnatakiwa kunisikiliza na nitakachokisema ndio kauli ya serikali.
Mkuu wa mkoa Makalla ametoa agizo hilo wakati akisikiliza kero za wananchi wa wilaya hiyo, ambapo licha ya kuwatoa hofu wananchi hao juu ya masuala ya fidia, amesema hatua hizo zinachukuliwa ili kuacha wazi eneo hilo kwa ajili ya kupanua eneo la kiwanja cha ndege na kupandisha hadhi kiwanja hicho kuwa kiwanja cha kimataifa.
Lipo hitaji la kupanua uwanja wetu wa ndege wa Mwanza na kuelekea Mwanza kuwa international airport, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza. Hilo hitaji lipo, na hitaji hilo kama lipo, maana yake uwanja kama ulivyo utahitajika. Sasa hatua zipo ambazo tunazichukua katika kuelekea huko. Tunatambua pia wapo watu katika maeneo hayo ya uwanja wa ndege, na kama wapo, serikali, mnisikilize vizuri sasa. Jana nimeteua kikosi kazi kije kiwahakiki, kiwajue kwa majina, nani anakaa wapi, nani yuko wapi, kwa majina. La pili, kuelekea kuhitaji huo uwanja, maana yake kunatakiwa watu watoke, na wale watu wakitaka hapo kutoka lazima tuwajue ni akina nani na wameendeleza kitu gani katika eneo hilo. Kama tutaamua kusema sasa tokeni eneo hili tunalihitaji, lakini tuwe tumefanya uhakiki ni akina nani, lakini pia tuwe tumefanya kujua kwamba haya maendelezo waliyofanya yanagharimu kiasi gani, na tunahitaji uwanja huo, na mtaambiwa. Kwa hiyo mtoe ushirikiano tu, wale watakao kuwa wanapita Wanawahakiki, lakini sijatoa kauli ya kusema mmepewa siku 90 muondoke. Hapana, toeni ushirikiano. Ila nimemwagiza DC kuanzia leo kusiwe na maendelezo mengine mapya. Maana umeshasikia sasa, tunatakiwa kuhakikiwa hasa ujenzi usiku na mchana ili upate kuangaliwa hao maendelezo. Nimemwambia DC hao waliopo tuwahakiki, kusiwe na maendelezo mengine mapya. Kuanzia leo tutawajua kwa majina na tutatuma timu ya wataalamu kwa maana ya kuangalia na tathmini nzima ya nini kilichofanyika, na baada ya hapo tutakuja kukutana na kutoa tamko. Naomba kauli hii ndo rasmi ya serikali. Muishi kwa amani kwa sasa mpaka hapo tutakapokuja kuambia, na muendelee na shughuli zenu, lakini ujenzi usifanyike sasa. Kwa hiyo hao mabushiroa hao ambao wanakuja kuwachanganya huko ndo hao wanaokuja wanaambia sasa, unajua tunatakiwa tuchange hela kwa ajili ya kuwa na wanasheria, au sisi tunayetaka kwenda kumuona mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kwa ajili ya kufuatia jambo hili. Mimi hiyo ndo kauli ya serikali.
Katika ziara hiyo, wananchi wilaya Ilemela wamempongeza na kumshukuru mkuu wa mkoa Amos Makalla juu ya ziara yake ya kutembelea kila wilaya na kung'amua kero zinazowakabili wananchi wa Mwanza. Sambamba na hilo, wameonyesha kuridhishwa juu ya elimu ya mgogoro wa ardhi uliokuwa unawakabili kwa kipindi kirefu baina ya mamlaka ya kiwanja cha ndege na wananchi.
Namshukuru mkuu wa mkoa kwa ziara yake ya vikao vya hadhara ya kupata kero moja kwa moja kwa wananchi. Amelitatua vizuri na ametoa maelekezo serikali. Ile ni jambo la uzushi, siku 90 jambo la uzushi kabisa. Kwa ametutoa hofu wananchi, na mimi nimefurahi kwamba kama kweli serikali imeliona hili na yalikuwa ni mambo ambayo yanatembea na kizushi ya kuchafua serikali, basi ni jambo zuri, maana ameliweka vizuri kwamba serikali inao utaratibu, itatoa maelekezo kwa wakazi wale, watalipwa fidia zao na watatoka kwa utaratibu wakiwa wamelipwa na watakwenda sehemu kwa amani. Kwa hiyo hili jambo la uzushi wa siku 90 halipo kabisa, na serikali imelifanyia kazi na huo uongo usiendelee tena. Na mimi nashukuru, asante sana kwa mkuu wa mkoa Amos Makalla kwa namna anavyotembea na kujitoa, na amekuwa akituelekeza, amesema wazi kwamba muda huu sasa ofisi yake imefungwa, atakuwa anatembea. Ni jambo la kujivunia kwa kweli. Nafurahi hata mimi kama kijana, kama mkazi wa Ilemela, ninafurahi kuwa na kiongozi wa namna hii anapokuwa akipata kero hizi na kuzifanyia kazi kwa wakati.
Mimi nadhani watu wa namna hiyo ni wachafuzi wa serikali halali iliyoko madarakani. Inapasa serikali ifuatilie kwa kutumia vyombo vya dola, wale watu wakishabainika wachukuliwe hatua kali, ili isiwepo tabia ya kuichafua serikali, kwa sababu ni kuichafua serikali. Unaposema mkuu wa mkoa amesema hivi wakati hajasema, ni kuichafua ni serikali. Kwa hiyo mimi ninachoshauri serikali itumie vyombo vyake vya dola kufuatilia wale watu waliotengeneza uvumi huo kuichafua serikali, wachukulia sheria stahiki.
Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mimi ni Rashid Mlawa.